Kwa jina naitwa Dunia Alfani, mwenyekiti wa kitongoji cha Mtongani. Alipoingia Mheshimiwa mbunge Michael Constantino Mwakamo, kilio cha kwanza kabisa akasema nitaanzisha shule kila kata ijitegemee kupata shule za sekondari ili tuondoe watoto ambao tunasema kwamba wanaenda kusoma kumbe wanaenda kama kwenda kambini, kuwatoa watoto kwenda kambini na watoto waende kusoma. Hilo Mheshimiwa mbunge Michael Constantino Mwakamo amefaulu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa kwenye mamlaka pia ya mji mdogo, ukiacha sekondari hii ambayo tunajenga, ameshajenga tayari sekondari iko Disunyala, ameshajenga sekondari iko Kawawa, zote ziko kwenye mamlaka ya mji mdogo Mlandizi ambazo zinapungua.
Naitwa Nasoro Mwenyemadi Mwache.
Lakini mtaani kuna maneno ya hao wenzetu. Wenzetu gani siwataji, wanasema kwamba wananchi hawaipendi shule ile. Ni uongo, kwa ushahidi kabisa tosha. Mimi mzee, lakini nimekuja huku kufeka majani na kutoa visiki, ukijua kwamba wajukuu zetu sasa wamekomboka kwa kuipata shule hii. Pia nimshukuru mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, ndugu yetu kijana wetu Makamo, anafanya kazi kweli kweli, haijawahi kutokea. Makamo anafanya kazi na amepata matatizo makubwa sana, mara waseme hapa pana maji, mara hapa waseme hapafai, mara udongo wake unateleza, lakini kwa juhudi ya mheshimiwa wetu Makamu leo tuko hapa kwa tunawaonyesha waandishi wa habari kwamba hapa ni pana sekondari inajengwa na primary kwa juhudi ya mbunge wetu Makamo. Mimi nitoe shukrani kwa Makamo, kazi anaijua. Tunamtakia kila la heri Makamo, aendelee kwa kipindi hiki kifupi tu cha miezi au miaka. Bwana Makamo amefanya kazi nzuri sana.
Huu wakati unaasisiwa ulikuwa na maneno mengi sana. Watu wakasema hapa pana maji. Angalieni ndugu waandishi wa habari, kutoka hapa tulipo ukigeuka nyuma yako tazama kilomita 4 mpaka ukafike kwenye mto. Haya, hapa mto unatoka wapi? Haya, hapa wakati tunachimba hapa, majengo haya yamechimbwa kwenda chini kwa mita 1 na mita 1.5. Tumekwenda kukuta kifusi kama mnavyoona vile cha barabara kabisa cha kutengenezwa. Leo maji yanatoka wapi? Manake ilikuwa ni watu wamedhamiria kuhakikisha kuwa huu mradi haupatikani, na Mwenyezi Mungu kaonesha ishani yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge na watendaji wake walio chini yake, waheshimiwa madiwani. Wanafanya kazi nzuri kwa ushirikiano mzuri, tunasema asante sana.
Mimi kama mimi diwani wa kata Mtongani nilikuwa sina sekondari, lakini mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo kwenda kukaa vikao serikali kuu na kuja kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, tunamshukuru sana kwa sababu kata ilikuwa haina shule kabisa. Lakini nikizungumzia jimbo lake la Mheshimiwa Mwakamo, kama mbunge amefanya kazi kubwa sana kwa sababu Boko ameleta shule, kata ya Mtongani ndio hii ameleta shule, lakini kwenye kiwilaya karibuni tuna shule sita sasa pamoja na hii ambaye yote miradi hii yote Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Mheshimiwa Rais, lakini vile vile na mbunge wa jimbo Mheshimiwa Constantino Mwakamo.
Kweli kwa shule hii ya Kisabi tumeng'oa visiki sana na tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya watoto. Lakini Mungu alivyo ajabu alienda akamgusa yule baba akafanya vitu vizuri, na sasa tunajengewa shule na watoto wetu wataweza kwenda mbali tena. Yaani watapata sijui niseme amani, sijui furaha. Kwa mimi mwenyewe nina furaha sana kwa hii kazi baba aliyoifanya. Na vishawishi alivyomshawishi mama mpaka akakubali kutoa hela tukaja kujengewa shule huku. Jamani, Mungu azidi kuwaongezea kila laheri katika maisha yao.